Mbona unaniangalia hivyo?
Eh, ba mtu. Yaani amechoka hapa hata kitu cha kunifanya. Nishamzoea, yani kila siku ndo hivi hivi tu. Yaani mpaka najuta kuolewa naye.
Sasa wewe rafiki yangu, kila mtu ajue kwamba mimi sikufikishi, mimi si mke wangu, si utunze kaba.
Kama ungekuwa hutaki maneno ungekuwa kunifikisha kileleni.
Sasa mimi nataka, kwa nini Mwenyezi Mungu si ndo alivyoniumba?
Tena usinifokee. Una aibu wewe Mr. Sekunde tatu.
Wa mwanangu, mimi sio sekunde tatu la fresh. Itatake time sana mwanangu mimi kurudi kwenye ndoa. Mimi nilitaka kuona kibamia. Ah, mke wangu umezidi. Yaani dharau zote unazoniletea bado unaniletea mwanaume ndani kwangu mimi.
Sio mwanaume tu, mwanaume na nusu, na yeye ana control mchezo upo.
Jesus! Da, ndugu yangu, kuonea huruma sana. Mbona unadharaulika hivi?
Wewe acha tu mwanangu, mimi nina kibamia mwanangu. Sawa, na Mungu ndo alivyoniumba. Mimi nikilala pale kifuani mwanangu sekunde 5 nimemaliza, sijui kwa nini.
Why are you gay?
So sad, nimeumia sana ndugu yangu. Sema nini? Hapa hii. Hii wanaitwa Uwazi. Ukibeba kibamia, ya ndoa. Ukitumia ndio mimi inanifanya hadi naishi na mkeo.
Da, mwanangu.
Baadaye.
God have mercy upon us.
How are you?
Kumanina.